Zaidi ya vijana 270,000 wanatarajiwa kupatiwa vibanda vya biashara ya chakula 1,000 ikiwa ni katika kusaidia jitihada za serikali kutatua changamoto za ajira kwa vijana kupitia fursa zitokanazo na rasilimali za Kitanzania. Mradi huu wa kugawa vibanda unategemewa kuzinduliwa Agasti 26 mwaka huu kupitia tamasha la Wapi Misosi na Muziki, ambapo vibanda hivyo vitakuwa vikijengwa kila mkoa kwa kuanzia na mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mratibu wa tamasha hilo Paul Mashauri ameeleza kupitia mkutano wake na wanahabari.
Hili. Kimsingi nchi yetu kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya juhudi kubwa kuweza kutangaza utalii wa nchi yetu. Leo watalii wanakuja kwa wingi ili kuweza kujionea mbuga tulizonazo, wanyama tulionao hasa the Big Five, mlima Kilimanjaro, na vijana wengi pamoja na makampuni mengi ya utalii yameweza kupata watalii kutoka nchi nyingi, bara la Asia, Ulaya, Marekani na kadhalika. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba kuna umuhimu pia wa kuweza kutangaza utalii wa ndani. Sasa vyakula ni vitu ambavyo kila mmoja wetu anapenda kuvila na ni sehemu ya utalii wa asili ambao unapatikana kila kona nchi yetu. Kwa na sisi kupitia hizi wizara husika, hasa Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa, vile vile Wizara ya Utalii na Maliasili, halikadhalika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum, kuunganisha nguvu pia na taasisi za sekta binafsi, tumeona ni vyema tukaingia katika kuandaa matamasha haya kila mwaka nchi nzima, tukianzia na mwaka huu Dar es Salaam, ili tuweze kutengeneza aina ya utalii wa vyakula na miziki na vile vile kuweza kuwakaribisha sasa wageni wakifika Tanzania kila mwezi wa 8 kila mwaka waweze kuja kwanza kula misosi yetu, alafu baada hapo sasa waende kutalii katika maeneo mengine ya nchi yetu. Na pia lengo ni kusisitiza kwamba unapokuwa na misosi pamoja na miziki ya Kitanzania kutoka katika pande zote za nchi yetu, inasaidia sana katika kuweza kutengeneza ajira. Kama unavyojua, ili wakulima wetu waweze kuuza lazima watengeneze soko, lakini soko hili linaweza tu likawa kubwa iwapo Watanzania watarudi kuweza kutambua umuhimu wa vyakula vya asili. Kwa hiyo vyakula vya asili kama viazi vitamu, miogo, nimezungumzia dagaa, samaki tulionao, lakini hata nyama mbalimbali zikiweza kurudiwa ule upikaji wake kama wa zamani. Unaenda kijijini unapikiwa matoke yanachanganywa na samaki samaki kabisa wametoka ziwani fresh, sio kwenda kugandishwa kwenye friji, unakula mpaka unajing'ata kidole. Lakini vile vile vyakula vya mikoa yote kuanzia Uchagani kuja katika mikoa ya kusini na kadhalika. Lakini hapo hapo vyakula hivi vilikuwa vinaliwa wakati huo watu wakicheza miziki kule Ukerewe kule kuna dogoli, kuna sindimba, kuna hii inaitwa baikoko mwingine Mrisho Mpoto atatusaidia, lakini lengo ni kuona jinsi gani ambavyo watu wanaweza wakaondokana na msongo wa mawazo wakipata chakula cha bei nafuu, vyakula vya asili, miziki yetu ya kiasili, lakini vile vile kuweza kutengeneza ajira kupitia tunaita ni mnyororo wa thamani. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 8 Jumamosi mwaka huu katika viwanja vya Posta pale Kijitonyama, haitokuwa ni siku ambayo inahitaji utumie nguvu sana kuweza kufika. Tumesema kiingilio ni bure bure kabisa, yani wewe kiingilio ni mguu wako, ili Watanzania wote ambao wanapenda kutambua utamaduni wao na kufurahia miziki, michezo ya watoto, mihogo iliyochomwa vizuri, mishikaki, nyama choma zote, samaki, ugali wa muhogo, kama kuna ugali wa ulezi nao utakuwepo, aina zote za vyakula waweze kufika. Mguu wako ndio kiingilio chako. Wale ambao watapenda VIP pia kuna nafasi hizo kwa shilingi 20,000. Na lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba unapokuwa na tamasha kila mwaka la kitaifa la masuala ya misosi pamoja na miziki. Sasa tutaenda pia kuhamasisha matamasha ambayo yataingia katika ngazi za mitaa na katika ngazi pia za wilaya na ngazi za mikoa, ili tuweze kuibua vipaji vya mashefu au za wapishi kuanzia ngazi ya chini kabisa. Na tukifanya hivyo tutatengeneza ajira. Kumbuka nchi yetu ina watu karibia milioni 64 na wanazidi kuongezeka. Ina maana mahitaji ya chakula yanaongezeka.
Na hapo hapo katika swala la misosi unazungumzia mahitaji ya watu kuweza kupata furaha, kuburudika. Watu wanapokuwa na chakula, watu wanapokuwa na vitu vya kuwafurahisha, miziki ya kitamaduni na miziki ya kisasa, watu wanapokuwa na ajira, huwezi kuona mtu ana msongo wa mawazo. Kwa mantiki hiyo, tukimaliza tu tamasha, tutazindua mradi mwingine mkubwa wa kipekee katika historia ya nchi yetu na Afrika.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya vijana Soba Sang'anya ameeleza namna ambavyo vijana watanufaika na mradi huo.
Tamasha hili la Wapi Muziki na Misosi kwa hatma yake linakuja kutambulisha mradi muhimu na ambao unatija kwa maendeleo ya ustawi wa taifa letu. Sasa ikizingatiwa kwamba utakuja kuleta miradi ambayo vijana ndio watakaokuwa waendeshaji wa miradi hiyo. Tunakusudia kuandaa mabanda ya kutengeneza chakula cha Kitanzania au cha utamaduni wa Mwafrika, ambapo kijana huyu ndo atakayekusudiwa kukiendesha kibanda hicho. Lakini hichi kibanda kitakuwa pia ni chanzo cha mapato katika kujikimu kimaisha au kiuchumi kwa kijana huyu. Kwa hiyo atajengewa maarifa, atajengewa mbinu, atapewa mikakati ya kuwa mjasiriamali au ya kuwa mfanyabiashara na baadaye kuwa mwekezaji mkubwa. Na vibanda hivi vinatengeneza sura ya kujibu maswali magumu ambayo yamekuwa yakitutatiza. Kwa mfano tukiangalia vyuo vyetu hivi vya elimu ya juu, kila mwaka vinazalisha wanafunzi takriban 800,000. Lakini ajira ambazo zinaweza zikatengenezwa rasmi hapa nchini ni takriban ajira 100,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna wimbi la vijana 700,000 wako, tunaweza tukasema katika lugha isiyo rasmi, wanabangaiza. Ni Mission Town au hawana kazi ambazo za kudumu au ni rasmi ambazo zinaweza zikawa zinatija katika mustakabali wa maendeleo yao kwa muda mrefu. Sasa tamasha hili kwa hatua ya awali tu utakuja kuona linatengeneza tu ajira zile direct 270,000. Kwa hiyo kama litaweza kufanyika katika muktadha ule tunaotarajia, litakuja kujibu maswali magumu ambayo sisi tumekuwa nayo muda mrefu.
Na nimeona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya wale wa Tanzania milioni 61,741,120, kwa kweli ana mtu na amepata mtu mwenye maono, lakini mtu ambaye anaielewa vizuri falsafa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba turudie kumpa maua yake tena, kwa sababu ukisikiliza, ukiliangalia hili tamasha unayaona makabila yote 120 na unaziona lugha zote 64 zilizopo Tanzania unazikuta katika eneo moja. Lakini kikubwa ni kwamba tumekuwa na changamoto sana, familia zetu hatuna pa kupeleka. Tunawaambia kwa sababu watoto wetu mara nyingi sana wako mashuleni, maboarding wapi. Lakini kupitia tamasha hili sasa, unapomwambia mtoto matoke anayasikia, lakini anapokuja kuyaona matoke ya kweli na historia yake, kwa sababu katika tamasha hili pia watu watajifunza historia. Kwa hiyo watu wataanza kupenda vitu vya kwao, kwa sababu kutokana na ulimwengu wetu wa kidijitali, kama tukikosa watu wenye maono kama haya, tutakuwa hatuna chetu, kwa sababu tulipokuwa tunaelekea, tulikuwa tunaelekea kupoteza kabisa asili na fasili yetu kama Watanzania kwenye upande wa vyakula. Na kitu kikubwa ambacho mratibu nimekipenda katika mazungumzo yako ya leo, na ningependa waandishi wa habari wa emphasize, ni swala zima kwa nini kumekuwa na magonjwa ya ajabu ajabu kipindi hiki. Kumbe tulikuwa tunakosea katika vyakula, ulaji. Wazazi wetu walikuwa wanaweza kuzaa watoto 9 mpaka 8 bila kupoteza muonekano wake. Yaani unasema huyu mama ni kweli amezaa watoto 12. Lakini sasa hivi kutokana na kukosea kwenye ulaji, mtu akishazaa watoto watatu tu wawili hatamaniki hata kuangalika. Kumbe swala zima lipo kwenye ulaji. Kwa hiyo sisi kama wadau wa burudani, lakini kwenye burudani za asili tutatimiza majukumu yetu, lakini mratibu, ni kuombe kuwe na session kidogo ya mjadala Kwamba tumekosea wapi na turekebishe wapi, kwa sababu mtu akija atakula, atafurahi mziki, lakini akiondoka pale ajui kwamba yeye amekosea. Watu wengi sasa ni kama wanajua wamekosea, lakini lazima kuwe na session ya mjadala hata dakika 15 tu, kwa sababu pale watu wamekuja kula na kuburudika. Dakika 15 tujiulize tulikosea wapi na tunawezaje tukarudi.
Katika tamasha hilo litakalofanyika viwanja vya Posta Kijitonyama, pia licha ya kuzindua mradi, litazindua utaratibu wa kufanya maonesho ya vyakula na muziki wa Kitanzania ili kuvutia watalii wanaokuja nchini.
Shoprite.